Honorable.
Kimilili MP Didmus Baraza has called on President William Ruto to address challenges facing implementation of SHA, saying many Kenyans are unable to access medical services. Speaking in Kimilili, Baraza urged the government to act swiftly to alleviate public suffering.
Peke yake niko ordained bishop hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Didmus, mbunge wa Kimilili.
Hey, administrators.
Bana bakhisa.
Mukhana mungachi kala.
Changamoto ile ambayo iko, wamama hawa wakienda kutibiwa hospitali, wengine wanakatazwa kwa sababu pengine ile hospitali tayari SHA wako na deni yake ya mamilioni ya pesa. The hospital has no capacity to treat them, inakataa kutibu wale wamama na wale wagonjwa ambao wameenda kutibiwa pale ndani. If SHA in Taifa Care is unable to solve the public problem that existed when we had NHIF, then Kenyans have given government a responsibility to review that policy, to identify where the gap is, strengthen it, na ikuwe sheria mzuri ya kwenda. Nafasi kuomba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Kenyans are crying that this SHA is not working. There is no money. The system cannot accommodate the millions of Kenyans who have registered with SHA. Mr. President, I ask you, I plead with you. We have given you the power under our constitution to appropriate money before you bring it to parliament to regularize. Mimi nakuomba chukua pesa ya kutosha kwa sekta nyingine ya serikali, uweke hii kwa SHA, ndio wananchi hawa wasiendelee kuhangaika wakitafuta matibabu kama hawalipiwi pesa hiyo.
We are still following up the SHA updates keenly and will be sure to bring